Spidi ya ukuaji ambayo Zuchu anaenda nayo sasa hivi ni ya kiwango cha 5G, kwa sababu amekuwa akitengeneza rekodi kila siku. Anatarajia kufanya festival yake ya kwanza tarehe 21 Agosti huko Zanzibar. Na hivi karibuni amekuwa msanii wa kwanza kupata plaques nyingi zaidi 12 kutoka Boomplay. Na leo hii ameshare good news nyingine kupitia mitaa maarufu kabisa ya huko Manhattan, New York nchini Marekani ya Times Square. Bango la Spotify ambalo linatangaza Afrobeats wamemweka Zuchu miongoni mwa Faces of Afrobeats. Bango kubwa kabisa hili la Spotify unaliona hapa, na Zuchu akiwa amejaa katika bango hili, magari yakipita, purukushani katika mitaa hii ya Times Square inaendelea kama kawaida. Na Zuchu ameposti hii video fupi katika Instagram na kuandika, "Your girl is on Times Square as the face of Afrobeats. Listen to my latest song Nyumba Ndogo on Faces of Afrobeats, Spotify Africa, Spotify KE playlist. Link on Prime Music Partner bio." Unaona? Halafu unaona hapa msanii wa Nigeria Adekunle Gold ameweka tu emoji za fire. Naona vile vile Wakazi kapiga makofi, Angel Nyigu kapiga makofi, hawa nitarejea kanyoosha mikono, pamoja na watu wengine ambao wameweka fire emoji na vitu kama hivyo. Ni kitu kikubwa sana kwake, sababu ana mwaka mmoja tu na miezi mitatu tangu aanze muziki rasmi akiwa chini ya WCB, lakini unaona jinsi ambavyo amezidi kwenda katika heights hizi mpaka kufikia kuwa kuonekana katika sehemu hii. Na unajua Times Square bana si sehemu ya kuchezea chezea. Wanasema hii bana iko brightly lit by numerous billboards and advertisements. Yani hii sehemu ukifika matangazo mengi aina mbalimbali yanaonekana, na wanasema kwamba hii sehemu ni one of the world's busiest pedestrian areas. Yani hii sehemu hapa ndio moja kati ya sehemu ambazo watembea kwa miguu wako wengi zaidi, pako busy zaidi duniani. Zuchu kuonekana katika sehemu kama hii hapa si mchezo, ni kitu kikubwa. Of course sio msanii wa kwanza kuonekana hapa. Unakumbuka Rayvanny kipindi cha album yake, Diamond kashaonekana mara kadhaa, pamoja na wasanii mbalimbali wa East Africa, Africa, na ni pesa yako tu au lebo inayokusimamia na vitu kama hivyo. Ni sehemu ambayo mtu yoyote ambaye ana mkwanja na ana kitu cha kukitangaza anaweza kuonekana, japo haimaanishi kwamba hicho ni kitu rahisi rahisi tu. So shout out sana kwa Zuchu.